Online Media, the total package.
Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Mgogoro wa muda mrefu kati ya kata Mbuyuni na kata Magadu umepatiwa ufumbuzi na mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Loata Ole Sanare, ambapo walikuwa wanagombania shule ya sekondari SUA. Kwa habari zaidi tujiunge na mwenzetu aliyopo studio.
Awali mwasisi wa shule ya sekondari SUA Mzee Idi Ali Musi alieleza jinsi walivyojenga shule hiyo na kusema kwamba shule hiyo ni ya kata ya Mbuyuni.
Mbuyuni alikuwa mwenyekiti mtendaji alikuwa Masanja. Mwenyekiti mtendaji alikuwa Masanja. Na diwani wetu wakati huo alikuwa Ishengoma. Meya wetu alikuwa ni Kaenzi. Baada ya kufeka, barua ziko mle zote utasoma hapo. Baada hapo akatokea mtu, kwa sababu siwezi nikasema labda upande wa huku upande wa huku, hata ndani ya Chama cha Mapinduzi walikuweko watu. Mimi na Kiswanya walikuwa wanatuita Mchongomba. Kwa nini tumeungana na Saidi Manga, nani huyu Manga, yeye ni chama cha Kafu, sisi ni watu wa CCM. Lakini tulikuwa na uchungu ya shule hii kuhusu watoto zetu. Baada ya asubuhi yake tukashika mapanga, ikatoka amri, anayeshiriki kufeka hilo eneo la Mangalugome, sheria ya serikali ichukue mkondo wake. Sisi tukakamatwa. Saidi Manga wa Kafu, Bwana Kiswanya wa CCM, Idi Musi wa CCM. Tukalala rumande siku hizi tatu. Tukaja kutolewa kwa dhamana ya Kaenzi, Ishengoma na mkuu wa polisi, kwa kujua mkuu wa polisi alikuwa ni jamaa wa Bwana Kiswanya. Sisi tukatolewa. Baada ya kutolewa, sijui kama mustasari huu bila shaka wangu huu haupo, tukaja tukakaa kikao, Ishengoma, Kaenzi, Manga, Kiswanya, Idi Musi na kamati zinginezo za chama zilikuweko kutafuta eneo. Tukatoka hapa tukatafuta eneo, tukaenda kwenye shule ya msingi ya Magadi. Ofisa mtendaji akagoma, biashara imeandikwa mle, anasema ile shule ya msingi ya eneo lile ina watoto wa shule ya msingi, haiwezekani. Tukatoka hapa tukaenda hapa Liti Falkland pale wanafugia ng'ombe pale, tupate kiwanja katika SUA, tukakataliwa. Tukarudi hapa tukakaa kikao, tukakubaliana viongozi hawa wawili Ishengoma, Kaenzi, ilibidi hawa watu watoke kusema hivi tuende SUA tukaombe, je, kipande hichi cha Mbuyuni kiko wapi? Kwa sababu mimi ni mwasisi. Hichi kipande hapo unavyoona hapa zaidi, mkuu wa mkoa, naomba univumilie, tutakuita tena kwa ajili ya mpaka Mbuyuni na SUA na Magadi, tutakuhitaji. Kwa kujua leo sisi hatujui mpaka wa SUA wapi, Magadi wapi.
Haya, tuzungumze kuhusu shule hii na watoto.
Ehe. Sasa baada ya hapo sisi tukaja kutangaziwa na diwani wetu pamoja na Kaenzi, akatwambia kiwanja tumekipata pembezoni kwenye shule ya msingi ya Mbuyuni, ni ile pale pale kuna sehemu ya SUA. Tukakubaliana. Baada ya kukubaliana msimamo, baada ya kutoa okay ya kujenga, wana wa Mbuyuni, wanawake, wanaume, wazee na watoto, tukashirikiana na diwani wetu, tukashirikiana.
Ilikuwa kata moja na Magadi.
Hapana, nakuja hivyo, tukajenga mpaka kwenye foundation.
Tukashauriana, je, kuna wenzetu waliokuwa jirani tuwashirikishe? Tukawaita hao, tukawashirikisha. Ni kweli wameitika wachache, na hata huyo diwani wa kwanza aliyestaafu alikuwa hakuonekana hapo. Lakini mimi mwenyewe nimetoa karibuni 100,000. Baada hapo nikaambia nyinyi wazee mmestaafu, tukaachia vijana na wanawake na kamati yetu ya Mbuyuni ikajenga hii. Ilipofika foundation wale sisi tumewashirikisha, lakini hawakuja wote kujenga hapa mpaka shule ikamaliza. Walikuwa wanakuja mmoja mbili, mmoja watatu, ndio walikuwa wanakuja hivyo. Lakini shule hii, ndugu rais wa mkoa, na kwa shule hii ya watu wa Mbuyuni.
Naye mwenyekiti wa SUA Sekondari Juma Ngondavi amesema pesa za shule hiyo zinapokuwa zinakuja, madiwani wa kata hizo mbili, kata ya Mbuyuni na kata ya Magadu, huwa wanazigombania na kutaka ziingie kwenye akaunti za kata zao.
Mgogoro wenu uishe huu. Lakini mkuu, kinacholeta shida kwa sababu kukija fedha kule, hawa madiwani wawili wanauliza ziende kwenye akaunti ya nani? Hapo ndo kwenye shida. Mbuyuni anataka zikae kwenye akaunti ya Mbuyuni na Magadu anasema ziende kwenye akaunti ya Magadu. Lakini hatua ya mwisho si tukasema tena, bahati mbaya kwa sababu tuliingiliana hapa katikati na uchaguzi, tukasema kama mgogoro huo utakuwepo, tukuombe we mkuu wa mkoa, meya na mkurugenzi, fedha za ujenzi wa shule ya SUA zisiingie kwenye vijiji hivi viwili, kwa sababu zikiingia hazitoki. Hii hatua ya mwisho zilikuja kutoka, ndo zimefanya ukarabati kwenye hilo jengo nalo liona mkuu, pamoja na vioo vya walimu kule nyuma, baada ya madiwani, baraza la madiwani kuvunjwa. Sasa mimi ni washauri madiwani wote, bahati nzuri mko hapa, yule wa nyuma mmoja amefeli, hakuingia kwenye nafasi ya udiwani, lakini hawa watu wawili wote mimi nawaona ni waungwana. Mimi nina imani wakae pamoja, wamalize tofauti, wao watupe majibu. Kama ikishindikana, mkuu wa mkoa, wewe ni serikali, ndio mwenye nchi yako. Hata wenzetu sisi tumeingia kwenye bodi mwaka 2019. Wenzetu ambao walikuwepo wamesema hatuhitaji kwanza hata kuongoza hapa, na sisi wengine tuko hapa hatulipwi mshahara, hatuna chochote, tunajitolea kwa sababu Morogoro hawa watoto watakaosoma hapa ni wa kwetu. Lakini inafikia hatua sasa kukwaza hata kwenye baadhi ya watu wanakwazika. Kamati yangu mimi ya shule, wengine sasa hivi hawataki kuja kwa sababu kila mkija, kipindi kilichopita tulikuwa tunapata migongano, tunaita madiwani wawili, anakuja mmoja. Akija wa Magadu, wa Mbuyuni hayupo. Akija wa Mbuyuni, wa Magadu hayupo. Sasa tutakwenda kweli mkuu wangu? Kwa hiyo mimi niwaombe leo, tuko hapa, mkuu wa mkoa uliangalie, lakini hali kwa kweli ya shule ni mbaya. Tuna watoto lundo hilo uliolisikia mkuu. Tungekuja siku ya shule tukaona hali ya watoto jinsi wanavyokaa, inasikitisha kabisa, inasikitisha. Watoto wamekuwa wengi, madawati hayapo. Lakini pamoja na hilo mkuu, tumeingia kwenye kuwaomba wazazi ili kusudi tutengeneze madawati. Wao watoto walioingia wa 355 angalau kila mmoja aje na dawati. Hivi tunavyozungumza katika mpango huo tumeshapata madawati 160, 169. Lakini pamoja na hilo bado wale ambao sasa hivi walikuwa form 1 wameingia form 2. Wale wazazi tumekaa mkutano wiki ya jana, nadhani ndio haya mambo sasa ya kisiasa. Hao hawajachangia, maana yake wako watoto karibu 200 na ngapi wameleta madawati 60. Kwa hiyo mkuu wa mkoa usivunjike moyo, hii ndio taasisi yako, na bahati nzuri umewagundua tatizo linalowasumbua, lakini hakikisha tunafika mwisho.
Aidha, Sanare aliweza kumfukuza kwenye mkutano kaimu mtendaji wa kata ya Magadu Bitausi kwa kutoweza kufika na mwenyekiti wa mtaa katika mkutano huo. Mwisho, Sanare aliamua kukata mzizi wa fitna na kuzitaka kata zote mbili kushirikiana kujenga shule nyingine na kusema kila mtaa utajenga darasa moja. Pia mkuu huyo wa mkoa alitembelea nyumba ya mwalimu mkuu wa shule hiyo ambayo bado haijaisha na kutoridhishwa na mazingira aliyoyakuta na kutoa maelekezo kwa mtendaji wa kata hiyo ya Mbuyuni na OCD.
Mwenyekiti hayupo, shule hakuna,
Ameshakuja aliyosema kwamba anakuja.
au wengine
Huyo mwingine taarifa anayo, lakini hajaniambia chochote. Kasema sawa, lakini sijamuona.
hujatutendea haki. Tunaacha kazi Jumapili, watu wanataka kupumzika, wanasema tayari una taarifa na afisa wako anajua unayo. Toka basi kwenye mkutano wangu, naomba utoke, alafu sasa tutashangaika na wewe, na siwezi kufanya upande mmoja. Sasa toka unipe niendelee, au mimi nitoke. Unafikiri tumekuja hapa kucheza? Tukusamee alafu iweje? Tukishakusamee nenda kawaite, ndio salama yako. Failure to that, uhakika hautakaa hapa. Lakini tutajenga wote kama ambavyo tumejenga upande huu, na sehemu zote tulizoenda tunagawana mitaa na tumekuwa serious. Mtendaji wa mtaa huu anajua orodha ya watu wake, wale wa mitaa ya Magadu, hebu simameni hao wawili mliopo, wale wengine imeshakula kwao. Kesho asubuhi waandike barua, kwa nini usiwafukuze? Umeelewa? Lakini wale waliyebaki wako wangapi? Na barua za kuwaandikia watoe maelezo ninakilishe, na barua za maelezo yao ninakilisheni, nisome mwenyewe. Kama nina jambo la kusema kwa watendaji nitakwambia. Haiwezekani watoto 350 wako nje, bado mnapaka huko, mnasema nina udhuru, mna udhuru. Tarehe 28 kesho, bado unakula mshahara, hakuna initiative zozote. Hawa mmekuja sawa, mmekuja, lakini chukueni maamuzi sasa. Mmenielewa? Maamuzi tumesemaje?
Tujenge shule.
Tumegawanaje? Mbona unakwepa hapo?
Darasa moja mitaa mitatu.
Mitaa mitatu. We mtaa gani?
Mimi ni mtaa wa Kidondolo hapa tulipo.
Mtaa wewe?
Mtaa wa Magadu.
Mawili matatu yanayopakana darasa, matatu yanayopakana darasa. Watendaji mpo, tumeelewana hatujaelewana?
Tumeelewana.
Tumeelewana.
Ndio.
Kwa hiyo Magadu madarasa mangapi?
Matatu.
Matatu.
Wanalala.
Wanalala Wanalala kabisa.
Lazima. Hao vibaka. Wanalala.
Kuna watu wendawazimu wanaishi
Wengine sio lazima.
Si wahalifu wacheza kamari. Mtendaji wa wakata upo, wa mtaa upo. Kuna chumba kabisa cha wahalifu.
Ambapo madiwani amezungumza kuna chumba ambaye amadirisha ya nyumba milango na
Umeandaa kwa ajili ya ukimya, umeandaa kwa ajili ya hapo.
Haikuwezekana kuyabandika kwanza kwa sababu ya ukosefu wa pesa, lakini pili tulikuwa na hofu ya kuja kuibiwa. Mazingira haya ya usiku ni shida sana, na kweli kuna vibaka na polisi wanafahamu kuna vibaka sana eneo hili.
Lakini sasa wewe ndio mwenye eneo hili. Vibaka wa kazi gani hapa una entertain? Wako kwa sababu hamuwagusi.
Hapana, tumeshakaa kikao pale.
Hapana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu. Huwa natoa taarifa mara kwa mara polisi, na pia jana nimetoa taarifa polisi kwamba eneo hili ni tatizo, lakini wananiambia niwape majina ya wahalifu, wakati mimi naambia kwamba watu wapo muda na wakati wowote.
OCD yuko hapa? Si yuko hapa? Njoo hapa.
Huu mtaa mmesha declare kwamba mmeushindwa, tutafute vyombo vingine.
Hapana, hapana mkuu.
Sasa ni nini?
Tumekuwa tukifanya doria na bado tutaendelea kufanya doria.
Sasa ulo la mchana kweupe, wako zaidi ya wangapi wamekimbia huku?
Bado tunaendelea kufanya doria mkuu, na tutaendelea kufanya.
Wekeni ibiwe, alafu tutajua. Sawa? Umesikia mtendaji?
Mheshimiwa, naomba niseme sawa, lakini nitakuwa nimefanya gharama mara mbili. Wakati huo unahitaji mali ukute wiki mwezi mmoja lenta. Sasa zile hela nikipunguza kuweka hapa itakuwa wakati mgumu. Juu panahitaji panahitaji pesa mkuu.
Sikubandika hapa, mtafanyaje sasa? Sasa mtafanyaje hapa?
Tunaomba wakati tunaendelea na ujenzi huu hapa paendelee, tukiwa tunaendelea ujenzi patakuwa kidogo salama, watu watakuwa wanakuja mara kwa mara. Hadi hapo wakati utakapoajia namna nyingine, na kwa kuwa limeshafikia hatua ya boma, labda tumuombe
Sasa mna mkakati gani na hapa, au ni ya kipolisi? Tusitajana hapa.
mkurugenzi.
Lakini mmeshaona ni shida. Sawa?
Sawa.
Hamna intelijensia, hamna na ambush yoyote. Watu unawakuta tu mchana. Polisi mnashindwaje kudhibiti hili? Ya pili, mnawashirikishaje hao watu, mwenyekiti wa mtaa hao wa pili?
Yeah. Hawa wanakuja wanatupa taarifa sisi kuhusu uhalifu, lakini wao wanashindwa kuwa ni mmoja, wanatakiwa wao ni mmoja wa walinzi. Lakini sasa wao kitu kinatokea, baada yao kuanza kuattack, watakuja wamtafute mwenyekiti kwanza. Kumbe na wao pia wana uwezo, na wao pia wana uwezo wa kusaidia.
Sasa ndio mwenyekiti. Mnakaa nao kwenye kikao.
Tunakaa nao, tunawaeleza.
Hili tatizo hapa.
Ya shida ni kwamba wao kwamba wanasema kwamba kila kitu mwenyekiti. Kumbe sasa mwenyekiti na mimi nahangaika wajibu zangu zingine.
Mwenyekiti, si moja nikwambie, si unafanya mkutano kuambia.
Ni sahihi. Ni sahihi, ni kweli.
Sasa mnafanya hii inakubalika, hao watatoka hapa wataanza kuwaibia wao.
Tunafanya. Haikubaliki. Ndio maana sasa taarifa hizi kwamba zinafika polisi na hata wanafunzi wanaibiwa. Lakini sasa ndio hazifanyiwi kazi. Ndio nasimama hapo. Lakini kama pale Toplaza kuna shida kama hiyo, lakini walifanya vizuri sana. Alikuwa anapita OCCID Samson. Alikuwa anapita pale kumekuwa kidogo vizuri. Lakini sasa hivi sasa wameanza kurudi tena wengi. Na kuna wengine ambao walikuwa wamefungwa wametolewa. Sasa kuna shida hiyo.
Hao pigeni risasi kabisa, kamateni. Sasa fanyaje?
Mkuu, labda mimi nataka nizungumzie.
Nyumba yako iko wapi mzee?
Nyumba yangu ni ile pale. Huyu diwani wangu Msuya ni kamando namba 1.
Yuko wapi huyo?
Msuya yuko wapi?
Nipo.
Huyo hapo ni kamando namba 1. Na ndio ananipa shughuli kila kitu.
Wakuja kuja.
Ndio maana mpaka alinipa ruhusa nikaenda kwa mratibu mkoani. Kwako pale ofisini nilifika. Na nilipata pia. Baada ya kufika pale wakapiga simu polisi na wizara yako ya manispaa walikuja hapa. Lakini hakuna kitu kilichofanyika. Na ripoti hii ni mara nyingi inatoka hapa. Tena mara mpaka kuambia niuzieni mimi nipangishe watu. Na hapo hapo katika miezi mitatu hii niliomba kikao kwa ofisa mtendaji, ameshindwa hata kuja kwenye kikao.
Nani anasema?
Dampo lile na hapa na barabara yangu. Nilitoa ripoti hiyo, ofisa mtendaji yuko hapa.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package.